Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekabidhi vishikwambi 6,600 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuwagawia walimu wa shule za msingi na sekondari ili kusaidia kuwarahisishia katika kufundisha. Akizungumza leo Disemba 22 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam wakati wa hafla fupi ya makabidhiano hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael amesema kuwa vishikwambi hivyo ni kati ya vile 300,000 vilivyotumika wakati wa sensa ya watu na makazi ya mwaka huu, ambapo baada ya kazi hiyo serikali iliamua kuvigawa kwa walimu ili kuwasaidia katika ufanyaji kazi.
Ndugu wageni waalikwa mliopo hapa, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa vitendo kuwekeza katika eneo la TEHAMA ili vijana wetu waweze kupata ajira na kuzalisha ajira na pia kuwezesha uchumi wetu kukua kwa kasi kupitia teknolojia. Azma hiyo ya Mheshimiwa Rais inaakisi mpango wetu wa tatu wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2020-2021 mpaka 2025-26 ambao umeainisha afua za kimkakati katika kuboresha na kuimarisha utoaji wa elimu nchini, ambapo moja ya maendeleo ya kipaumbele ni kuongeza matumizi ya TEHAMA katika kuboresha maisha kama unavyoendana na Dira ya Taifa ya mwaka 2025. Sambamba na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 inasisitiza matumizi ya TEHAMA katika ngazi mbalimbali za elimu ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya watu kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, kwa kuzingatia hayo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS pamoja na wadau wengine ilinunua vishikwambi 300,000 ili vitumike katika zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo baada ya zoezi hilo vitagawiwa katika sekta ya elimu. Kati ya vishikwambi 300,000 vilivyonunuliwa, vishikwambi 6,600 vilipelekwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vishikwambi 2,993 vilibaki Tanzania bara. Ndugu waalikwa, mtakumbuka kuwa tarehe 4 Novemba mwaka 2022 jijini Dodoma, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya uzinduzi wa ugawaji wa vishikwambi katika sekta ya elimu Tanzania bara, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo leo tunakabidhi rasmi vishikwambi 6,600 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuwagawia katika sekta ya elimu. Nitapenda kukumbusha hapa na kusisitiza kwenye hotuba yake Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa alisisitiza kwamba vishikwambi hivi tunavyowagawiwa walimu hawa ni mali yao na vinatakiwa viende moja kwa moja kwa walimu, visiende tena sijui kwenda kwa nani, sijui nani amesema mimi sijui ni nani. Hapana, vinatakiwa kwenda kwa walimu kwa matumizi ya walimu. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio yangu kuwa vishikwambi hivi vitakuwa chachu katika kuboresha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji ili kuinua ubora wa elimu.
Sekta ya elimu ni sekta muhimu sana. Sisi ndo tunaamua future, hatima ya taifa. Tukiharibu tumeharibu sisi, tukiweka sawa tunaweka sisi, kwa sababu tunawaandaa vijana kutoka chini. Sisi pia tuna sera ya elimu ya mwaka 2016, 2006 ambayo inaelezea masuala matumizi ya ICT. Na nitoe tu taarifa hapa kwa Zanzibar kuna idara maalum ya ICT na mkurugenzi kamili. Tumekuwa tukisuasua, lakini kwa spidi hii ya 5G, malengo haya ya milenia, malengo ya maendeleo pamoja na vision, inabidi sasa tutumie sana mifumo hii ya TEHAMA kwa ajili ya kujifunzia na kuandaa vijana wetu. Tunajipanga sasa hivi ku digitalize all content Zanzibar, na tuna taasisi maalum inaitwa Kwarara Media Center ambapo tunafanya vipindi vya program za redio. Tuna TV actually Zanzibar ya elimu inaitwa Elimu TV, lakini tuna redio maalum ya elimu ina frequency 24/7, nazungumzia masuala ya elimu. Lakini vile vile tunajaribu kudigitalize hizi content zote ili ziwekwe kwenye cloud, baadaye wanafunzi mijini na vijijini waweze kusoma. Kwa hiyo Katibu Mkuu, shughuli hii ambayo umekuja hapa tukutana kukabidhi vifaa inaoana sana na yale matarajio na malengo ya serikali ya awamu ya 8 ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata taaluma bora ikiwa wako vijijini na mijini. Na vifaa hivi naamini utakavyotukabidhi vitawasaidia sana walengwa, hasa walimu, kupata sasa maudhui ya taaluma na kuvitumia vizuri. Tuna changamoto ya kupata takwimu kwa mfano. Tuna mfumo unaitwa School Information Management System. Tunataka in real time tuweze kujua wanafunzi wangapi wamehudhuria shule kila siku, walimu wangapi, wangapi hawakuja kazini, na taarifa zote za msingi. Nafikiri vishikwambi hivi vinaweza vikasaidia sana. Kwa hiyo katibu mkuu na viongozi wengine hapa, mimi niko over excited kwa kweli, nimekuja na hamu kubwa ya kuvipokea, na hivi vikifika Zanzibar vikai store, vinaenda moja kwa moja kwa walengwa, kazi iendelee.